Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhkirata wa tadhkir wa nafa wal intifa wal ifadata wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير سواد طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunaendelea katika mwendelezo wetu wa darasa zetu za Ribatul Ilmi Sharif, darasa ya somo la suluk au tazkia. Tunaendelea katika kuelezea maani za abiyati alizozieleza Imam Ali bin Muhammad al-Habashi rahimahullahu ta'ala, na tulikuwa katika kueleza wasia alizozitoa kuanzia kumcha Mwenyezi Mungu, kutafuta ilmu, kusuhubiana na watu wema na kuachana na watu waovu, lakini vile vile na kufuata tariqa ya wazee wake ambayo ni tariqa al-Alawiya, ambaye hapa lazima tutambue na tujue kuwa huku kwetu Afrika Mashariki watu waliofanya kazi kubwa ya kueneza ilmu na kusomesha na kueneza Uislamu ni hawa hawa Assada Ali Baalawi, ambao wamefanya kazi kubwa sana ya kusomesha tokea kuja kwao na kuasisi madaris mbalimbali na kufanya kazi kubwa. Na halifichiki kuwa kitarehe na tarehe zilizokuwepo ambazo zinaonyesha kuwa hasa waliofanya kazi kubwa hasa kwa karne zetu hizi kuanzia karne ya 19 na mpaka sasa hivi ni wanafunzi wa Imam Ali bin Muhammad al-Habashi, kwani wanafunzi wake waliokuwepo huko Afrika Mashariki Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait, Sheikh Abdullah bin Muhammad Bakathir, Al-Habib Saleh bin Alawi Jamal al-Layl, Al-Habib Abdullah Al-Bidh na wengine wengi ambao walikuwepo, Al-Habib Jaafar bin Zain al-Waht na wengineo ambao wamefanya kazi kubwa ya kueneza ilmu. Na huwezi kukuta mtu sasa hivi katika Ahlu Sunna ambaye amesoma kwa mashekhe wanayotambulika na amepokea ilmu aliyopokea kwa sanad, ila basi sanadi yake au silsila yake au upokezi wake basi utapitia mpaka kufika kwa Imam Ali bin Muhammad al-Habashi rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo anaendelea Imam Ali kutuambia, anasema baada ya kueleza wa tariqa watu waifuate, na hawa watu wa tariqa ni watu ambao Mwenyezi Mungu kawatukuza. Anasema wa mimman madha min ahli asri aimmatun, na katika waliopita katika watu wa zama zangu kuna maimamu aliwadiriki yeye. Akhadhtu tariqa alhaqi anhum biisnadi, nimechukua kwao njia ya haki ambayo nimepokea kwao tariqa kwa sanad. Na sanad ni kitu muhimu. Sanad ni mtiririko wa mtu kupokea kutoka kwa shekhe mpaka shekhe mpaka shekhe mpaka shekhe mpaka kufikia mwisho wa sanad. Anasema musalsalatan minhum, hali ya kuwa ni musalsal, manake huyu kapokea kwa huyu, huyu kapokea kwa huyu. Asanidu akhdhihim, sanad zao za upokezi wao, ila khairi mahmudin wa ashrafi hamadi, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sanadi zote basi zinafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema na mimi sanadi yangu ni musalsal, maana yake imepokelewa kwa fulani an fulani an fulani an fulani mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tariqata rushdin, nilichopokea ni njia ya uongofu. Qad talaqa alladhi laha, ambao wamepokea wao, minasirri, katika siri walizopokea za uongofu huo, amjadun, watukufu, khalaifu amjadi, waliokuja baada yao pia ni watukufu. Abun yatalaqa an abihi, baba anapokea kwa baba yake. Hii ni moja ya njia ya sanad ambayo wanaipokea tariqat al-Ba'alawi, ni mtu kupokea kwa mzee wake na mzee kupokea kwa babu yake na babu kupokea kwa baba wa babu na hakadha mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abun yatalaqa an abihi wa hakadha, baba anapokea kwa mzee na hivyo ndivyo. Faya laka min aba kiramin wa auladi, basi hakika uzuri ulioje wa wazee watukufu na watoto wao ni watukufu. Kwa hiyo kwa sababu anapopokea mtoto kwa mzee wake tayari anapokea yale mazuri yote.
Yaliyokuwa kwa mzee wake, na mzee alipokea mazuri hayo kwa yaliyokuwa juu yake mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi na yeye anasema famin walidi, basi kwa baba yangu Mufti al-Hijaz, mufti wa Maka, Muhammadin, anaitwa Muhammad al-Imam Ali, baba yake anaitwa al-Imam al-Habib Muhammad bin Hussein al-Habashi rahimahullahu ta'ala. Anasema talaqaitu rushdi, nimepokea kwake uongofu, fi suduri wa iradi, katika kwenda kwangu, katika kufanya kwangu na kurudi kwangu. Na al-Imam Muhammad bin Hussein al-Habshi rahimahullahu ta'ala amezaliwa Hadramut na akasoma kwa maulama wa Hadramut. Katika mashekhe zake wakubwa ni al-Imam al-Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir na ndugu yake al-Habib Tahir bin Hussein bin Tahir, vile vile al-Imam Ahmad bin Umar bin Sumait. Hao ni katika mashekhe zake wakubwa kabisa ambaye aliwadiriki na akasoma kwao. Lakini vile vile alikuwa na ukaribu mkubwa na al-Imam Abu Bakar bin Abdullah al-Attas, vile vile na al-Imam Aidarus bin Umar al-Habashi rahimahullahu ta'ala. Hao wote walikuwa wako ni kitu kimoja, wote ni maulama na mauliya Allah wakubwa, ambaye yeye al-Imam Muhammad bin Hussein al-Habashi baada ya kumuoa mama yake al-Imam Ali bin Muhammad al-Habashi na kukaa muda kidogo, akapata safari ya kwenda Makka. Alipokwenda Makka kwa ajili ya da'wa ila Allah, akapewa nafasi ya kushika umufti wa Shafi'ia pale Makka. Akawa ni mufti wa Shafi'ia kwa muda mrefu kabisa, na baada yake akaja akashika Sheikh Muhammad Said Babu Sail, na baada yake akashika mtoto wake Al-Habib Al-Hussein bin Muhammad bin Hussein Al-Habashi. Anasema imamun jalilun, ni imamu, imamu ni kiongozi mwenye kufuatwa, ndio imam. Jalilun qaddasa Allahu sirrahu lahu da'watul udhma, amefanya da'wa kubwa kabisa, binushin wa irshadi, kwa nasaha, kwa kuwapendelea watu khairi na irshadi na kuwaongoa. Hata baada ya kuoa tu, ilikuwa baada ya kuoa tukaenda kuoa Shibam, baada ya kuoa tukatoka pale wameelekea Gasam, alikuwa tayari wako katika da'wa ila Allah tokea kuoa kwake, na katika mambo yake yote alikuwa akitanguliza da'wa. Bihi qad hada al-maula, basi kwa kupitia yeye Mwenyezi Mungu amewaongoza minal khalqi, watu, ummatan, kundi, qad irtakabat fil jahli, ambao wamevaa wameyafanya fil jahli, katika ujinga wao, khitata ibadi, wamepita njia ya kuwaweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yeye al-Imam Muhammad bin Hussein al-Habshi imekuwa ni sababu ya wao kuongoka. Daaha, amewalingania hao watu, bilutfin, kwa upole, fastajabat linushihi, wakajibu wakakubali nasaha zake, bisidqin, kwa ukweli, wa ammat hadira alqaumi walbadi, na ikaenea ile da'wa yake kwa watu waliokopo pale na mpaka katika ubedui, maana sio mjini tu, mpaka huko mbali pia. Anasema raani, amenichunga mie, wa rabbani, na akanilea, wa arju baqaa ma, natarajia yale ambayo yalionichunga na alionilea, baqaa ma raani, kubakia yale yalionichunga nayo, liauladi, kwa watoto wangu, jamian, wote, wa ahfadi, na wajukuu zangu. Kwa hiyo na yeye anaendeleza ile ile silsila ambayo ilikuwa mzee wake kampa yeye uongofu na kumwelekeza njia ya haki na vile inavyotakiwa kufuata. Basi na yeye ameomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yale ambayo mzee wake amemchunga nayo na mzee wake amemlea nayo, basi yaendelee kwa watoto wake na yaendelee kwa wajukuu zake. Na hii ndio inavyotakiwa mzee awe. Mzee anatakiwa yale yote mazuri aliyokuwa anayapata yeye, basi awaombee na watoto wake wapate, na watoto wakipata na wao waombee wajukuu, na hakadha iendelee. Kwa hiyo hapa ametueleza katika mashekhe zake, kamtaja mmoja tu ambaye ni baba yake, japokuwa Imam Ali ibn Muhammad al-Habashi ana mashekhe wengi, lakini hapa kamtaja wa kwanza ni baba yake. Tutakuja katika abiati zinazofuata kumtaja shekhe wake mwingine ambaye ni al-Imam Abu Bakar ibn Abdullah al-Attas. Tunaishia hapa darasa yetu insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha, tutaendelea na darasa itakayokuja ndio itakuwa imekamilisha kasida hii, na baada ya hapo tutaingia katika kitabu chingine au jambo jingine linalohusiana na tazkia au suluk. Wafaqana Allah lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.